Huwezi kumhubiri mtu aina hiyo. Huwezi kumshauri mtu ambaye tayari yuko juu, hawezi kunyamaza kusikiliza. Inabidi uondoke. Kama ni wanandoa umepigana, inabidi uondoke. Wakishatulia ndio utakuja kuongea nao. Maana wapo katika hali ambayo haiwezi kuruhusu kusikia Injili. Na ndio maana lazima uwe makini unapoenda kwa watu, uangalie hali walionayo. Wakisema samahani mtumishi hatutaki, ondoka. Biblia imesema hivi. Kwa kuwa sio watu wa kunyamaza ili wasikie. Wanataka waongee wao. Basi ondoka. Lakini ukuta anasema Yesu akasema mkakuta nyumba hiyo imewasalimu, imewakubali, imewakaribisha, maana yake ni wapole. Wananyamaza ili muwaambie. Anasema kaeni hapo, mleni na mnywe, alafu muibariki nyumba hiyo, mwepa amani yenu. Ina maana kuna tabia ambayo lazima iumbwe, pamoja na kwamba ni watu wa mataifa, lazima wanyamaze wasikilize, maana ndiyo njia mojawapo ya kutafakari na kuamini kile wanachokisikia. Tabia ya upole, kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayepokea injili ni mtu ambaye ni mpole, anapenda kunyamaza na tabia yake ni kusikiliza nini kinasemwa. Baada ya kusikia, utaona anaanza kupiga hatua. Unajuaje mtu anaokoka? Unajuaje mtu anaponywa? Unaanza kuona matokeo yake kwamba huyu mtu ameokoka. Unaanza kuona tu kwa sababu alisikia alafu akanyamaza, mtu alikuja kuhubiri, akasikiliza kwa kuwa amenyamaza, alafu akatafakari, akaanza kufanyia kazi. Utaanza kuona mtu huyu ibada anaenda, mafundisho anaenda, utakuta anaanza kuwa mtu wa kiroho. Huyu mtu anapona. Ni kwa sababu ana tabia moja, hali fulani ambayo imeumbwa ya kunyamaza, na kunyamaza ni mlango wa kuisikia Injili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikwenda kusuluhisha ndoa siku moja, ndoa moja katika mkoa mmoja wa Tanzania. Kuna mambo duniani. Nilikuta maongezi yalianza saa 5 usiku mpaka saa 9 asubuhi. Na watu wanaongea. Huyu anaongea anamaliza, huyu anaunga huyu. Unaongea unamaliza, anaanza mwingine hapa tena. Tena mnaunga. Mpaka saa 9 asubuhi. Mara mbili siku mbili mfululizo. Nikasema kuna mambo duniani. Na ili waelewe na kupona, ilibidi nao wanisikilize muda mrefu. Wameongea nusu saa, mimi nikaongea masaa mawili. Nikiwaeleza tu namna ya kufanya, namna ya kufanya. Kwa hivyo hii tabia, hii hali niseme sio tabia, hali ya kunyamaza ni hali njema kwa watu ili wapate kuokolewa. Maana ni hali ambayo Mungu anaitaka ili watu waisikie Injili na wapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema maana ya watu kuwa wapole ni maana yake ni kuwa watu wa kunyamaza. Jambo la pili katika hiyo ya upole, watu kuwa wapole maana yake ni kuwa waungwana, waangwana. Ukisikia mtu amekuwa muungwana, nini maana yake? Haleluya. Hana fujo fujo, ana utaratibu. Ukifika wakati anakuambia mtumishi, samahani baba na mama na watoto, nimekuja hapa katika nyumba hii, nimekuja kuwaambia neno la Bwana. Unaona anawapanga watoto, unaitwa ungwana. Watoto kaeni pale, mama kakae hapo. Naomba mzime jiko kwanza, tutapika baadaye. Alafu anawaweka kwenye mazingira, alafu anasema TV naomba mzime, radio mzime, alafu naomba mkae sebuleni ninyi wote. Nini maana ya huyo mtu? Ni muungwana. Hivyo upole ni uungwana. Mtu hawezi kuwa na fujo fujo kukuuliza maswali. Wewe ni nani? Umetoka kanisa gani? Umeokoka wewe? Unakuja kutuhubiri nini? Yaani hawezi kuuliza maswali. Ukiona mtu anauliza hivyo, si mtu muungwana. Na hivyo hata injili haiwezi kupokelewa na mtu ambaye si muungwana. Ni lazima awe muungwana, maana yake atulie. Wewe sikiliza tu mazingira, nenda kwenye nyumba yote, zunguka tu hapa nyumba kwa nyumba, uingie mji wowote ambao hawana uungwana, hawatawahi kuokolewa. Ni kwa sababu hiyo tabia lazima iwepo. Sawa, ameingia kwenu, kwako na ni kwako. Lakini wewe ili upokee injili ya huyo mhubiri, ni lazima ukae katika mazingira ya uungwana. Hali ya uungwana. Usilete fujo, usilete maswali mengi, usiulize ulize, usifanye hiki na kile. Fika tu mahali, amini, uokolewe. Unaitwa uungwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kanisani hapa niwaambie ambao sasa mnaona hapa ni mahali ambapo kanisa lipo na mafundisho yanafundishwa. Ukitaka kuokolewa na kusaidiwa na mafundisho yanayofundishwa mahali kama hapa, unatakiwa kuwa muungwana. Nini maana ya muungwana? Mtu wa kutulia, alafu unasikiliza. Lengo kubwa ni uiamini Injili ipate kukuokoa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niliwahi kwenda mahali kuhubiri nyumba kwa nyumba. Unafika kwenye mji, sawa, kila mtu anasambaa anaenda kwenye kazi yake. Wanakuacha hapa kwenye kiti. Huyu kaenda, alafu nauliza watu wameenda wapi? Mama anasema wameenda kwenye kazi zao. Na yeye amesimama hapo, naye amesimama hajakaa. Wameenda kwenye kazi zao. Sasa tunaomba tu utakuja siku nyingine, wanaweza wakarudi siku nyingine ukaja. Unaona hali ya huyo mama na familia yake sio watu wangwana. Hawajataka kutulia ili wasikie. Hawajaweka utaratibu kamili wa kuipokea Injili. Hata hivyo ndio maana tunapotaka kumhubiri mtu tunamwambia tu ukweli, Injili ni moto. Lakini hata kama ni moto lazima awe muungwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Awe na hali ya kutulia, awe na hali ya kufikiri vyema, awe na hali ya kutazamia, awe na hali ya kuona kwamba kwa mazingira haya inabidi kuamini. Yaani aweke mazingira kamili ya kwenda kuliamini hili neno. Kwa sababu bila huo uungwana akalete fujo, akalete maneno maneno, maswali mengi, wewe umetoka wapi, dhehebu gani, wewe uliokoka lini, una hakika una Mungu? Akianza kuuliza hayo ujue huu sio uungwana. Na akikosa uungwana injili itapita. Mwisho atakwambia samahani, sitaki hiyo injili, ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tunashuhudia Shinyanga siku moja, tukaingia nyumba moja. Hii inatisha sana hii. Tukaingia nyumba moja. Tumeingia nyumba hiyo tukakaa. Mama mwenye mji alikuwa ametoka. Basi baadaye tukawa tunaongea na watu pale wokovu, akaja wanamuita sijui nani. Alikuja mwanaume mmoja nafikiri ameoa kwenye huo mji. Yeye kwenye ule mji lakini nafikiri ameoa na yuko anaishi kwenye mji huo wa mama yake. Akaja akakaa hapo, akatuangalia. Tukiwa tungali tunaongea akasema samahani, acheni kuongea. Hiyo inaitwa kukosa uungwana. Na aliposema acheni kuongea akasema sikilizeni, nataka niwaambie ukweli, hapa haokolewi mtu. Hapa ni Waislamu, hapa ni hivi na hivi. Akaeleza mambo yake yote. Alipomaliza kueleza akasema mnasikia nilichokisema? Ondokeni. Mama mkwe hapo akakaa, akakaza jicho. Naye alikuwa kwenye style hiyo hiyo. Tulitoka nje tunarushiwa viatu. Tulitoka nje tunarushiwa viatu vyetu, tukarushiwa tukakimbia wote tukaenda. Na hatukuweza kumhubiri mtu yeyote pale, tuliondoka. Tulikuwa watu wanne lakini tulishindwa. Tulikimbia. Alikosa uungwana mtu yule na wokovu hawezi kuingia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hata hapa katika nyumba ya Mungu, katika kanisa la Mungu, ili mtu aweze kuokolewa ni lazima awe muungwana, atulie, asilete maswali mengi, asizushe, asilete hali ya taswira ya kutaka kujua kwa nini anasema yale. Yaani afike tu mahali awe muungwana, na mtu akiwa muungwana ataokolewa. Na maana hata katika nyumba ambazo tunaweza kushuhudia huku na huku, watu wakiwa waungwana, hata kuwaombea mtawaombea. Hata kama wanaumwa wataombewa. Unaweza kukuta mtu anaumwa lakini anasema msiniombee. Huyu mtu si muungwana. Sasa kama unaumwa alafu huwezi kuombewa, unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba hali ya uungwana ni hali ambayo inaweza kuruhusu mtu kupokea Injili, kwa sababu anakuwa ametulia, na katika kutulia anaweza kutoa majibu sahihi, lakini asipotulia hawezi kutoa majibu. Kwa hivyo uungwana, mtu ametulia, akili zimetulia, ufahamu umetulia, moyo umetulia, mtazamo wake umetulia, analenga kile mnachokisema. Akishalenga hivyo, mwishowe atasikia kwamba nami ninakubali, ninaamini leo kwamba Yesu ndiye Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu katika jambo lingine, ukisikia mtu ni mpole, ni lazima awe anaweza kujitiisha kwa Mungu. Unajua injili inahitaji kujitiisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fikiria Pendo, mtu amekuja kwako. Natoa mfano lakini sawa? Wewe ni mganga wa kienyeji. Alafu akakwambia samahani mama au baba, kuanzia leo Bwana Yesu anaokoa, anasema amekuja kukuokoa, anakupenda sana, acha kila kitu, umtii yeye, uokolewe, na tangu leo jina lako litakuwa kitabu cha uzima wa milele, utakuwa mtu wa Mungu. Fikiria hayo maneno yalivyo makali. Na hiyo kazi ya uganga imekuwa inakusaidia kula kila siku na kuishi na kutapeli watu na kufanya yote. Alafu amekuja kuambia leo ni siku ya wokovu. Hebu nataka tuambiane ukweli tu. Tuambiane tu ukweli, wewe kama sio wewe lakini wewe kama ndio wewe sasa. Yaani ni kama unajua kwenye kiatu cha mtu huyo waweza kufanya nini? Unaweza kufanya nini kwa kusikia maneno kama hayo, na wewe umekuwa mganga miaka tuseme 20 na Ni lazima hii hali ya kujitiisha itokee. Usipojitiisha, wala sio maombi, ujitiishe, uokoki. Usipokubali, usipotii, ukanyenyekesha kwamba pamoja natupa tunguli, natupa sijui makaniki, natupa chochote, naenda kwa Yesu na ungo natupa. Usipokubali, wokovu hautakuwa kwako. Usipojitiisha, ninaamua kuacha hao ukahaba na uzinzi na uasherati na yote, ninaamua, huokoki. Ni kwa sababu ni lazima ujitiishe. Yaani injili haitaki mchezo, ni amri. Na ndio maana wakati mwingine hatubembelezi watu, unakwenda mahala unaanza fujo, sema jamaa, nimeshasema Yesu ni Bwana, muokoke, mtubu, msipotubu mtaangamia. Mbona umekuwa mkali mtumishi? Injili inataka ujitiishe, usipojitiisha hauokoki, kwa maana lazima ushuke. Lazima ushuke, lazima ujidhili, lazima ukubali. Nimekubali mtumishi wa Mungu, leo naacha uganga, leo naacha uchawi, leo naacha ushirikina, leo naacha ukahaba, leo naacha haya, naokoka. Ukisafanya hivyo umejitiisha, wokovu umekuja katika nyumba yako. Haleluya. Zakayo akaambiwa na Yesu, mimi nitakuwa mgeni wako. Alikuwa juu ya mkuyu. Asingejitiisha, wokovu ulikuwa haupiti kwake. Akasema, naam Bwana, umesema? Basi nashuka. Unaitwa kujitiisha. Angekaa kwenye mti juu asingeokolewa Zakayo. Lakini akasema nashuka, ndio kujitiisha. Yaani kule kusema tu natoka juu ya mti, haya shuka, naenda kwako leo. Mimi ni mgeni wako. Aliposhuka kwenye mti ni ishara ya kutoka juu kushuka chini. Ule ni unyenyekevu na utii. Alipotii kushuka kwenye mti, wakaenda katika nyumba yake, wakala wakanywa. Alafu baada akasema, sasa Bwana, kwa kuwa umekuja kwangu, nitatoa mali hizi mara nne zaidi ya nilivyonyang'anya. Kwa hivyo wokovu ulikuja kwa Zakayo ni kwa sababu alijitiisha aliposikia sauti ya Mungu aliye hai. Mwajua watu wengi wameambiwa habari za Yesu. Makanisa yangekuwa na watu, asingekuwa na watu 50. Makanisa yangejaa hivi, maana watu ni wengi. Lakini tatizo liko hapa moja, watu walio wengi hawajui injili ina hali ya kutaka watiishwe. Yaani injili haita kubembeleza, inasema usipotubu na kuokoka jehanamu ni yako. Kwa hivyo ukiwaza kati ya hivyo unajitisha mwenyewe mapema, najisalimisha na mimi nikaokolewe. Hivyo haitaki, unajua ukipenda, unajua ukitaka haya mambo unaenda polepole. Hapana, injili inataka mtu ajitiishe. Ndio maana ya kusema lazima wawe wapole. Haleluya. Haijalishi umekuwa na mambo ya kiasi gani maishani mwako. Haijalishi umeenda Misri kiwango gani. Haijalishi hata kama ulimsalimia shetani mkononi. Hata kama ulikaa naye Lucifer, haijalishi. Mradi Yesu kaja na amesema watu waokolewe, injili inahitaji hali ya kutiishwa. Na ukitii utaokolewa. Ukikubali utakula mema ya nchi. Ndio maana yake. Ndio maana kuna wakati injili haina mjadala, haina mazungumzo ya kuzunguka mbuyu. Kwamba tuzunguke mbuyu, nenda hivi. Haya, nikukiona uso na simshaona mchezo wewe. Zamani zile eti mkuyu ni mkubwa, si ndio? Tunakuwa watoto wawili tunacheza. Mwingine akiniona uso anakimbia huko. Ukiniona uso anakimbia. Hivyo tunafukuzana tukizunguka mbuyu. Kumbe injili huwa haizunguki mbuyu. Inakuja imenyoka, alafu inamtaka mtu ajinyenyekeshe, atii. Asipotii ni kwambia amesema Yesu, yeyote asiyeamini hata sasa amekwisha kuhukumiwa. Inataka utii, inataka kunyenyekesha, inataka mtu akubali, inataka mtu aseme naam mtumishi, ni kweli nimekuwa naishi maisha haya, lakini nimeamua sasa njia ni hii. Injili inataka mtu ajitiishe. Haleluya. Hata kanisani mahubiri hufundishwa, mafundisho hufundishwa, maelekezo mengi. Mtumishi atakwambia fanya hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, sawa na neno la Mungu. Hivyo vitu vinaweza kumsaidia tu mtu ikiwa atajitiisha. Haleluya. Lakini watu wanaweza kuwa kwenye makanisa mazuri, wanasikia mafundisho mengi mazuri, wanasikia mambo yanaelekezwa, lakini hawapati uponyaji wao. Ni kwa sababu injili inataka ujitiishe. Na ukisikiliza habari ya kujitiisha, ina maana kwamba sio kwamba Mungu akufanye wewe utii.
Haya, haya, haleluya. Injili sio shuruti, si ndio? Ni kitu kinakuja kwa uhuru na kinakuja kwa ajili ya mtu kuamua. Kwa hivyo haiji kusema lazima, hapana, lakini yenyewe uhitaji wake ujitiishe. Kwa lugha rahisi, jisalimishe. Nimepigana vita mwenyewe, nimeshindwa. Sasa Yesu, naomba nitoe tu kwenye pombe, maana nimekunywa mpaka ile ya mwisho. Ah, umekubali? Ninakuokoa sasa. Jitiishe sasa uokoke. Nimekwenda kwa waganga, sasa huyu ni mganga wa 60 tangu nimeanza safari ya waganga. Kwa hivyo Bwana Yesu anasema leo uokoke. Sasa nini kinachofanyika pale? Inatakiwa wewe unayesikia ukubali tu, ujitiishe kwamba nimesalimu amri kwa waganga, siendi tena na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi maisha yangu. Na ndio maana injili inaweza kuhubiriwa kwa watu mara nyingi wasikubali, kwa sababu tatizo moja, wanadhani injili ni masharti, lakini injili ni neema iletayo wokovu. Inataka mtu ajitiishe mwenyewe, alafu neema iingie ndani yake imbadilishe. Haleluya. Siri ambazo watu wengi hawazijui. Kwa hivyo unaweza kuona watu wanaweza kwenda kwenye huduma nzuri sana. Na nimekutana na watu wengi sana. Yaani twende kwenye huduma fulani kubwa. Sasa huduma kubwa maana yake ni majengo, ni vyombo, sielewi. Siku hizi mpaka siku hizi sijui nini. Si huduma kubwa ni gani? Alafu nakuta sisi wa huduma kubwa tena hakuna kinachoendelea maishani mwetu, hata wokovu bado. Sasa shida ni nini? Kumbe injili inataka kujitiisha. Unaweza kuwa kwenye huduma inayofundisha utakatifu na wewe ni mbovu kuliko watu wote. Kwa sababu tatizo sio kuwa kwenye huduma hiyo. Tatizo ni kujitiisha kwenye neno hilo, kujitiisha kwa Kristo, kujitiisha kwa Mungu anayesema utakatifu. Kujitiisha ndio utaponywa. Usipojitiisha utakuwa kiongozi kwenye huduma hiyo, utakuwa mwendani wa huduma hiyo, utakuwa mpambe wanasema wa huduma hiyo na watumishi hao na kila kitu, lakini hutowahi kubadilishwa kwa sababu kuna kitu kinaitwa kujitiisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitoe tu mfano, haleluya. Lakini mfano ni mzuri. Dada yetu pendwa hapa, sawa? Mama yetu pendwa hapa. Tumekuwa tunapita tunamwambia twende kanisani. Anaongea, tunacheka, tunaenda. Tunakuja jamani, leo na leo imepita, na leo imepita. Sasa unaona kilichofanyika? Hatukumwambia mara ya mwisho, tulinyamaza tu. Mwenyewe sasa naona huyo, nikaanza nikasema ni yeye au sio yeye? Nikaanza kumbe anakuja. Nini maana yake? Alichokifanya yeye kwa lugha rahisi, amejitiisha. Na hiyo ndio njia ya kuokoa watu. Yaani injili ipo tu wazi, ipo tu kila mahali na inasema njooni kwangu, njooni kwangu mnaolemewa. Yaani injili iko wazi na ina neema kweli na inafurahisha kweli, ni nzuri kweli, lakini wanadamu ili waokolewe kwa hiyo injili ni lazima wajitiishe kwamba sasa tumekubali kuifuata hiyo njia, na utii ni bora kuliko dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa ninachokizungumzia. Kumbe upole, kuwa mpole ni kujitiisha. Sawa eh? Ni kama unaingia darasani, wanafunzi wanaongea, alafu wote wananyamaza kimya. Wakinyamaza maana wamejitiisha kwa mwalimu. Na hapa atawafundisha. Alikuwa tunapia kila anasema anatandika fimbo kwanza kabla ya kufundisha. Anatandika fimbo wote, atokeni nje alafu mrudi mkiruka kama kichura, alafu muingie darasani nitawafundisha. Kwa nini amewachapa? Alipoingia wakaendelea kuongea. Kwa hivyo injili inataka watu wajitiishe. Ni kitu ambacho kinatakiwa tu watu wajitiishe. Yaani hakiwezi kukubembeleza. Kinataka wewe ndio uamue ujitiishe au ugome. Ukigoma wokovu hautakuwa kwako. Na ukikubali utakula mema ya nchi na utakaa katika neema hiyo ya wokovu. Hivyo hata neema yoyote ikija katika kanisani, mfano neema ya uponyaji, si ndio? Ili watu waponywe, na hiyo ibada ilikuwa ni ya uponyaji, ni lazima wajitiishe kwenye nguvu ile ya uponyaji. Wajitiishe kwayo. Tumeweka mikono yetu juu, tumesujudu kwako Bwana. Umesema hii ibada ni uponyaji, nisitoke hapa bila kupona. Umejitiisha. Jitiisha, kitakachofuata utaamini, na ukiamini utaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba Mungu wa mbinguni anasema kwamba watu wakijitiisha kwake, au kwa neno la Mungu au kwa Injili, wakijitiisha tu wataokolewa. Hivyo mtu anaweza kuambia mafundisho mazuri, anaweza kuambia mambo mazuri, na ndio maana mimi huwa sipendi kuaminisha watu kwamba eti mtu akiwa kwenye kanisa zuri ambalo linafundisha vizuri naye amekamilika. Uongo. Sio kweli. Hapana, hiyo imani ni potofu sana. Kwa sababu mtu anaweza kuwa pale lakini hatii yale mafundisho, hajitiishi chini ya kile kinachofundishwa. Unakuta ni mtu wa ajabu tu, lakini kanisa lake anaona kwenda linafundisha vizuri, watu wanaelewa, mpaka unajiuliza kwa nini imekuwa.